Bora, isipokuwa tu kuna maboresho madogo madogo ambayo tunataka tuongeze, hasa kuna eneo la ushambuliaji tunataka tuongeze mtu kuna eneo la ushambuliaji ambaye atakuja kusaidiana na Steven Desse Mukwala. Lakini pili, tupate winga mwingine mkali zaidi kuna eneo la kulia ambaye atakuja kusaidia kuna eneo la kulia. Lakini tatu, tupate center back mwingine mzuri atakuja kusaidia kuna eneo la center back. Tukipata hao, timu hii tukaipa muda zaidi ya mwezi mmoja miwili, ikapata good chemistry nzuri, nakwambia kuna mtu anapiga goli 5 hapa, hamtoamini macho yenu. Leo ambavyo tumecheza, watu wengi hawakuamini. Hata Yanga wao wenyewe waliingia kwa kuogopa, walikuwa na hofu. Tactical transition kwenye eneo katikati, kwenye eneo la kiungo, build up phase, mpira ukianza, eneo la goalkeeping, namna ambavyo Musa Kamara ametawala eneo lile. Angalia namna ambavyo Shabalala, Shemauni Fondo, Shamo Karaba kuna eneo ambalo wamecheza vizuri. Very very fantastic, ni wachezaji wazuri. Dibra Fernandez Mavambo kwangu mimi leo ndio kwa MVP wa game hii. Unaelewa namna ambavyo wamecheza kwenye eneo la kiungo. Mimi ningekuwa mwalimu nisingemtoa Dibra Fernandez Mavambo, isipokuwa ningempunguzia majukumu. Manake ningemtoa eneo analocheza nikampeleka kwenye eneo la juu. Manake akipanda kwenye eneo la juu akalikaribia goli, huwa ndo anakuwa hatari zaidi. Nyuma ningemwekea mwingine mchezaji ambaye ni Augustine Okejepha ndo angecheza kwenye eneo la nyuma. Manake ningemtoa Mzamili kwenye second half. Kwa hiyo mimi nisingemtoa Dibra. Alivyotoka Dibra Fernandez Mavambo ndivyo ukaona eneo la kiungo cha Yanga ambao lilikuwa linaongozwa na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya likawa hatari sana kwenye kufanya transition, namna ambavyo mpira ulikuwa unapewa kushoto kwa Max Nzengeli pia pamoja na kulia kwa Zizu Pacome, namna ambavyo waliwatumia kama drivers force wao. Yaani leo injini ya Yanga ilikuwa kwenye pace ya kushoto, manake kwenye flanks Max Nzengeli pia na Zizu Pacome ambako alikuwa anacheza, manake mpira umeugawa uwanja pichi kwenye maeneo mawili, eneo la wingi ya kulia na wingi ya kushoto, ndiko mpira ambako mchezo wa Yanga. Kwa hiyo hai katikati ulikuwa haupo kabisa. Kwa hiyo mimi ningekuwa mwalimu, manake ningemwacha Dibra Mavambo ndani, isipokuwa ningemuongezea mtu ili kulifanya eneo la kiungo kuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa first half. Tumepossess vizuri, umeona first half ball possession ilikuwa ni 62, sisi tunaongoza kwa 62, wao walikuwa na 38. Second half umeona wao 38, sisi tuna 52. Maana yake ball possession ilikuwa ni nzuri. Na kweli umeona tumemiliki mpira sana. Complete pass ambazo tumepiga ni pasi 321, incomplete pass 46. Wao wamepiga pasi 241 complete, huku incomplete kwa pasi 106. Maana yake wao walichotushinda tu namna ambavyo kutumia nafasi. Wamepata nafasi nzuri ambako source ya tatizo ilikuwa kiungo cha chini ambako walikuwa na hudumu Mzamiru Yassin kuja kwa center back, wakapata open space, wakaitumia vizuri, wakafunga goli. Lakini referee Elisasi, jamani, Elisasi ya staff, kuna kazi zingine za kufanya. Sio lazima awe ni referee. Referee ametunyima penalti za wazi kabisa, na hii macho yenu yote hapa ni mashahidi, ameona penalti ambazo tumenyimwa hapa za wazi mchana kweupe, na sio mara ya kwanza. Mimi walivyotangaza kwamba yeye ndio referee wa kuchezesha, niwaambia ndugu zangu, jamani, tujiandae kufungwa hapa, hatutoki. Referee huyu,
Kwa hiyo kufungwa kwenu kumehusishwa na
referee ni mchezaji namba 12 wa Yanga na alikuwa anavaa jezi namba 15, ukumuona? Sasa katufunga sisi. Ba penalti mbili hapa. Kuna penalti moja ya dakika 93 hapo umeona kafanywa kwa Kijiri. Alikuwa Kevin Kijiri katikati ya boksi, mtu apigwa kiatu kama vile yuko uringoni, uringo wa mnyereka. Kapigwa pale, refa yuko pale pale akwambia peta baba, peta baba, muda umeisha, nataka kumaliza mpira. Maana yake amekuja na matokeo yake uwanjani. Marefa kama hawa mchongo wakafanya kazi zingine huko. Kuna kazi nyingi mpaka za udalali. Unaona vizuri? Zipo kazi kibao za kufanya. Elisasi hajawahi kuchezesha fair dhidi ya Simba, hajawahi. Na ndio maana
Mwamuzi gani ambaye alichezesha fair kwenu dhidi yenu?
Jelisi ya Rukia bonge moja mwamuzi. Hujawahi kumwona Jelisi ya Rukia kwa haki. Kama ni foul, foul. Kama ni penalty, penalty. Kama ni kadi, ni kadi. Refari huyo wa mchongo kwa ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora. Hatupaswi kuwa na marefari wa mchongo kama hawa. Of course Yanga wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri zaidi yao, na ndio maana unaona hawakutawala mpira dakika nyingi kabla ya goli. Uliona Yanga alikuwa kimya, uongo? Watu ambao tulikuwa tunakanga chips ni mashabiki wa Simba jukwani, ndio tulikuwa tunalala namna ambavyo timu ilikuwa tupa raha, tunacheza vizuri. Niseme tu sasa hivi tuna timu nzuri, tuna kikosi cha kupambania ubingwa. Tukutane NBC Premier League.
Wakati huo dakika 15 dirisha la usajili linafungwa, alafu nasema waongeze mabeki pamoja na striker, yani forward.
Umesema kwamba.
Pengine wewe unadhani itawezekana na nani anaweza kaistahili kuziba nafasi hizo? Pia utuambie kuna pengo la Inonga.
Pengo la Inonga sijaliona kwa sasa hivi kwa mechi hizi ambazo Simba amecheza, isipokuwa tunahitaji wachezaji wa kumsaidia kiungo, kumsaidia Steven Desse Mukwala.
Kwa taarifa ambazo mimi ninazo za ndani, Michael Fred Koba anaweza akawa replace na mchezaji mwingine, lakini pia tupate winga mshambuliaji mwingine kwenye eneo ambalo anacheza Kibu Denis, unaelewa? Lakini pia tupate center back mwingine mzuri ambaye anaweza akashirikiana. Wanaocheza leo ni wazuri. Umeona Chamou Karaboue namna alivyokuwa anasimama mashambulizi. Alikuwa ana control tempo kwenye eneo la nyuma la back four. Very fantastic. Niseme amekuwa na muunganiko mzuri kati yake yeye na Che Malone Fondoh. Ni wachezaji wawili tu au watatu Simba wametaka kuongeza ili tukachukua kombe la Afrika. Hao tu. Kwa viongozi wetu tunashukuru kwa kikosi kizuri ambacho sasa hivi kimetupa tofauti. Zamani msimu uliopita ulikuwa ukiona Simba ikicheza na Yanga unajua hapa bao 3, 4 mpaka 5. Lakini leo nyinyi wote mmekuwa surprise, uongo? Yes, tumecheza mpira mzuri manake kuna kikosi hiki kikipata nafasi ya kujuana vizuri, kikapata good chemistry, tactical, tutawaumiza watu sana hapa. Jamani, timu tunayo. Leo tumefungwa kwa sababu kuna mtu amezidisha wachezaji. Sheria ya mpira wa miguu wachezaji 11 uwanjani. Lakini Yanga wameingia 12 na Risasi alikuwa mchezaji wao. Ndio maana tukafungwa.
Ni sehemu gani Simba ambapo ilikuwa